Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwa ni wakati mwingine tena ndugu zangu, tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyo kawaida, na hapa ninakuleteeni maudhui mujarabu, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Maudhui hii ndugu zangu katika iman ni maudhui ya ismullahi, majina ya Mwenyezi Mungu, ismaini min asmaillahi alazim, majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala mawili. Majina haya ndugu yangu katika iman, idha da'auta bihadhaini alismaini, kama utamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kupitia majina haya mawili, basi illa istajaba Allahu laka duaak, isipokuwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu kwa 100% atajibu dua yako maadamu utafuata zile sharti za dua, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua yako kwa 100%. Innahu jawadun karim. Ndugu yangu katika imani, nini cha kufanya? Fuata huu utaratibu ambao ninakuelekeza ili uweze kufaidika na majina haya matukufu ya Allah jalla jalalu, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alivyosema, walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina yake matukufu, yatumieni majina hayo kumuomba yeye, atakubali dua zenu biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, unachotakiwa ndugu yangu katika imani, ukitaka kufanya jambo hili, kwanza swali rakaa mbili, swali rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya kuswali rakaa mbili za sunnatil haja, kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Kisha baada ya hapo fanya istighfari mara 100. Kisha yasome sasa haya majina ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu kwa mtindo huu ambao ninakuelekeza. Wallahi, shida zako, tatizo lako, kile ulichokuwa na kihitaji cha kheri kwa Allah jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia, atakujibu maombi yako. Unayasoma majina haya kwa njia hii. Utaanza kusema ya Malik ya Muqtadir. Majina yenyewe ndiyo haya hapa mawili, ya Malik ya Muqtadir. Lakini ukishasema ya Malik ya Muqtadir, utaongezea utasema innaka ala ma tashau min amrin yakun, innaka ala ma tashau min amrin yakun. Ya Malik ya Muqtadir innaka ala ma tashau min amrin yakun. Utasema mara 41. Utasema ya Malik ya Muqtadir, ya Malik ya Muqtadir innaka ala kulli shay, innaka ala ma tashau min amrin yakun. Unarudia tena ya Malik ya Muqtadir innaka ala ma tashau min amrin yakun. Utasema haya majina pamoja na haya maneno mara 41. Hakikisha umefikisha mara 41. Ya Malik ya Muqtadir innaka ala ma tashau min amrin yakun mara 41. Ukishakamilisha mara 41 ndugu yangu katika iman, kisha sasa muombe Mwenyezi Mungu haja yako kwa lugha yoyote ile. Haja yako unaiona ni ngumu, unataka ufumbuzi kwa Allah jalla jalalu, kuna jambo limekuwa gumu kwako wewe, basi muombe sasa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya safari, mambo ya riziki, mambo ya yoyote yale ambayo unayahitajia kwa Allah jalla jalalu, biidhnillahi tabaraka wa taala, sayajibu Allahu duaaka, Mwenyezi Mungu atakujibia dua yako kwa 100%. Ndugu yangu katika iman, usisahau kushare ili na wengine wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.